Yeye anaitwa Esma Khan, pembeni yuko na mtu mzima wanamuitaga Coy Mzungu. Siku hizi mawifi zake wanamuita Yuda kwa yale ambayo wamekuwa akidai anawasnichi sana. But kwa hili mimi simlaumu kabisa Esma Khan kwa kile ambacho anakifanya. Hivi unaweza ukawa wifi bila kuwa mnafiki kweli? Cause kuna vitu mimi nafikiri huwezi kuvizungumza kabisa, lakini hii ni kitu ambayo inatokeaga pia hata kwa mashemeji. Yaani ni ngumu sana we kuwa shemeji halafu eti wewe usiwe mnafiki. Inawezekana kweli mtazamaji? Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Leo mimi niko na Esma Khan pamoja na Coy Mzungu, washikaji ambao walianza penzi lao kama masiala hivi, na watu wengi kwa wamemzoea Koi kwenye utani, so wakachukulia kama ana joke hivi, lakini amini ya kwamba even though Simba ni mkali kiasi gani, lakini kwenye mapenzi anatulia. Pamoja na mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya Coy Mzungu kutuchekesha na vitu vingine, lakini kwenye penzi la mtoto mzuri Esma Platnumz sasa hivi ameweza kutuliza miguu yake, pamoja na gym lote ambalo Koi huaga analifanya, ila kwa Esma sasa hivi ametulizana. Nitakufahamisha pia kwenye jumbe za watazamaji wanazungumza vitu gani. Inaonekana ni kama Esma anafaidi sana kwenye hili penzi lake la sasa hivi, kwa sababu Koi ni komediani mzuri tu. Huaga anajiuliza kitu kimoja, hivi hizi story ni za kweli hizi? Yani ukiwa una date na comedian, ile anavyochekesha watu anapokuwa kwenye stage au kwenye maisha yake mengine, ni namna ambavyo anakufanya uwe na smile ukiwa home. Hili swali ni tamani kujibiwa na mtazamaji ambaye maybe anadate na mtu ambaye anasikia sifa zake mtaani ni comedian sana, lakini hizi tabia zimefika mpaka nyumbani. Unajua zile, yani hata anavyokuwa naye yeye bro ni kumfanyia cheke tu muda wote. Hizi ni moja kati ya jumbe ambazo mimi nimekutana nazo kupitia press ya comment kwenye ujumbe ama kwenye ukurasa wa Esma Platnumz, lakini pia Koi. Watu wanatamani kufahamu kama zile joke ambazo anazifanyaga Koi watu tunacheka, ni kweli anazifanya hata akiwa na Esma. Kuna mara kadhaa umekuwa ukimuona Koi bwana, sometimes anavaa viatu vya kike hivi anatulingishia, though pia ana duka la kuuza hizi shoes kama matangazo hivi, lakini kuna namna ambavyo huwa inatufanya sisi tuna smile. Najiuliza tu watu kama kina Joti hivi huko nyumbani kwao ndo kitu ambacho huwa kinaendelea kama ambavyo wanatufanyia sisi, au nyumbani ni mazonge tu? Lakini kuna tabia nafikiri kwenye mahusiano ambazo ni chache mwanaume kuzifanya mtaani alafu akazifanya pia kwa mwanamke wake. Nimezungumza hivi kwa sababu zangu za msingi. Leo kuna hii clip ambayo imepostiwa bwana, ukiachana na picha nzuri ambazo zimepostiwa za Koi akiwa na Esma, kuna picha ambayo imepostiwa hapa, lakini kuna video clip ambayo unaiona Esma akiwa anacheka sana, yuko na Coy Mzungu. Sasa ukiwafuatilia utagundua kwamba namna ambavyo Esma anacheka sana sasa hivi ni kama vile ambavyo anachekaga anapokuwa amehudhuria show za Cheka Tu. Na watu wengi wanajiuliza sana, hivi ni kweli ile time ambayo Koi alikuwa anafanya zile joki zake pale stejini na Esma amekuwa akihudhuria sana kushuhudia zile vituko pale, kumbe alikuwa anamkubali mwana, au ni vitu gani ambazo Koi alizitumia pia kumshawishi dada yake na Diamond Platnumz? So licha ya Koi kuwa mfanyabiashara mwenzake na Chibu, kwa sababu wana share pia kwenye kampuni, nafikiri kwenye hizi mambo za Cheka Tu, Chibu pia ameweza kuinvest, though Koi alisema Diamond aliahidi kumshika Coy Mzungu bila mkataba wowote, yani so hivyo official, lakini alipromise pale ambapo anapungukiwa watafanya pamoja. Ndio maana pia imekuwa inaruka kupitia Wasafi TV. Kwa hiyo utakuwa unaelewa hapo, lakini imeenda mbali kwa sababu Koi sasa hivi yeye ameamua kuwa shemeji wa Diamond Platnumz licha ya hayo mengine. Kwa hiyo watu wana sawa, kuna ujumbe mimi nimeuona hapa, ni vizuri pia kama nitashare na nyinyi wadau ama ndugu zangu ambao mnaitazama Hot Chamber. Kuna jamaa anasema ni dada huyu anasema licha ya Esma kuonekana hafagilii au ni moja kati ya wanafiki ambao wanaharibu kwenye penzi la kaka yake, lakini penzi lake naona kama analipigania hivi. Lakini kuna mwingine anasema sawa, wewe nimeona kile ambacho ameniandikia huyu anasema sawa, anasema pamoja na okay, anasema pamoja na unavyomuharibia Zuchu kwa kaka yako kwa kumpeti Alia, lakini we mwenyewe kwenye mahusiano yako umeshindwa kutulia. Nafikiri anazungumza hivyo kwa sababu Esma pia ni alifunga ndoa dada yetu bwana. Ndoa ilitoboa mwezi mmoja tu alafu ikazima. Hapo ndipo ulianza kusikia kuna watu wanasema tunataka michango yetu Esma, usituchezee bwana. Sisi tumetoa michango afu harusi inakaa mwezi mmoja. Kama ilikuwa harusi ya mchango hivi, ushai kutoa mchango wa harusi afu ukahisi kama Labda watu walikuwa wanataka mwachangie tu hivi mihera na nini, kwa sababu moja kati ya harusi ambayo zilimwagwa hela ndugu zanguni ni pamoja na harusi ya dada yetu Esma. Chibu alitoa pesa nyingi sana kwa dada yake, lakini pia upande wa kina Msizwa alitoa hela nyingi sana. Kwa hiyo ni kama walitengeneza kama mchezo, yani wapige hela maisha yaendelee. But hiyo ni mitazamo pia ya wadau eh. By the way, mimi niseme tu pongezi nyingi kwa dada yetu Esma Khan, lakini pia kwa Coy Mzungu kwa wao kuwa na penzi lenye furaha na mengine kibao. Haya mengine haya tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi ni kuwaombea wao waweze kufika mbali na penzi lao, basi kama tu wamependana. Lakini kama ndo ile tena kwenye drama cause kibongo bongo, kama Esma pia ataachana na Coy Mzungu, sinaendelea kuhesabu namba tu ya wanaume ambao amewahi kudeti nao na kuachana nao. Kwa mwanamke hai sound poa though, kwa wanaume imekuwa inaonekana kama unachana chana na wanaume hivi ni kama ka fashion tu, yani mwanaume kuachana na wanawake wengi ni kama kamchezo fulani ka kawaida eh. Hapa tumeshindwa kubalance kabisa. Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba and I will be back soon.